Saa zingine ni ngumu, ni ngumu,
Sijui ni nini.
ni ngumu. Ah, lakini some people, kuna watu kwao wamewekewa, hata mtu anajua tu aliambiwa sijui na guka yake ama na shosho yake, usilete tribe fulani huku.
Uh, si hii ni mzazi, hiyo ni yake. Sasa huyo sasa yeye labda alikoniwa shamba na mtu wa hiyo tribe, sasa anakuja kuniwekea. Ah, hiyo ni yake tu bwana. Tuna huko tuna occupy hiyo tribe. Hiyo tribe kwanza kwanza baadhi unapatanga most instances siku okay.
Hiyo ndio amekataa.
Niko na kama two or three people wenye waliambiwa usio huyo msichana, wao wanaoa huyo msichana.
Mm. True, kweli.
Usio huyo msichana, ati huyo msichana huyo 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 tu.
Ile ni ukweli. Yeah, huyo mwenye amtaki. By the way nakwanga hivyo hadi kitambo tukiwa high school.
Mm.
Yeah.
Ah,
This one dem fulani hapo alikuwa amemaliza shule.
ah.
No, she had a guy. Sasa alikuwa,
But kwanza our last episode ilikuwa a week to AU elections na Valentines. Okay, tuendelee bado.
yeah.
Unajua tusifanye msichana apige simu saa hizi tukiwa set.
So msichana sasa gani alikuwa anaambiwanga, "Achana na huyu jamaa. Achana na huyu boy, achana na huyu boy." But the more wasi wanakuambia achana na hii kitu, the more they find attractive.
Unaipenda sana.
More attractive, more attractive, more attractive. And they ended up together. So what kile unasema ni kweli actually 100%.
Hivyo ina like ile kitu yenye unakataza, like inaitangwa law of attraction.
Hata ukikatazwa kuingia kwa nyumba, ndio unasikia "Ai, bwana."
Mbona ananiambia niingie saa lakini mbona nisiingie saa 2?
Hey.
Hiyo ni mambo tu, hiyo ni mambo ya law of attraction na okay, hiyo akili inaleta hiyo ni human beings tuko naitwa free will. Si ati, yeah, si ati juu wewe ni best yangu ama wewe ni mzazi wangu ama wewe ni mwalimu wangu inafaa nifanye vitu zako.
To choose, you are free to choose whatever you want. Vitu unataka.
Wewe maybe kwako ili work. Mi kwangu.